Niaje? I hope uko sawa kabisa. Mimi naitwa King Davo. Karibu sana kwenye exclusive interview, mahojiano ambayo utapata vitu vingi sana. By the way, siku ya leo tumebahatika kuwa na mmoja ya dada zetu ambao wanaitangaza vizuri mkoa wa Mara, lakini si mkoa wa Mara tu, Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Ningetamani sana aweze kujitambulisha, uweze kumfahamu jina lake, then tuendelee. Mambo vipi?
Poa.
Jina lako wanakutambua kama nani? La kuzaliwa kabisa.
Rosemary Selemani Range.
Umelitaja haraka. Rosemary Lenisha, okay.
Selemani Range. Yeah.
Kuzaliwa kwako watu wangetamani kufahamu.
Nimezaliwa kwenye wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Yeah.
Okay. Makuzi yako pia imekuwa ni huku.
Yes.
Elimu yani kuanzia darasa la kwanza mpaka kumaliza ni wilaya ya Tarime.
Yes.
Ukatoka ukiwa na umri
Nimetoka nikiwa na miaka 20.
20. Na kutoka kwako Tarime ni masomo au ni hii fashion ndio ilikutoa Tarime?
Yeah, ilikuwa kimasomo. Yes.
Na ukaenda Mwanza.
Mwanza.
Baada ya Mwanza ndo tukamia jijini Dar es Salaam.
Yes.
Okay, sawa. Kwa wewe kama wewe, tunakufahamu kama ni mtu wa fashion.
Mm.
Mimi nimekufahamia hapo, lakini pia ni mtu ambaye unaandaa Miss Mara, ni vitu vingi sana vya burudani.
Mm-hmm.
Sasa leo tumechukua nafasi kwa ajili ya kuweza kufanya naye mahojiano kidogo.
Yeah.
Maana wapo mabinti wengi ambao wanatamani wawe kama wewe, lakini wengine wana imagine vitu vingine.
Mm-hmm.
Lakini kupitia interview hii unaweza kuwasaidia mabinti wengi sana, lakini pia si mabinti tu, mtu yote ambaye ni fans wako, kitu kama hicho. So kipindi unasoma, hicho ndo kilikuwa kichwani mwako kwamba unataka kusomea fashion?
Na hapana, haikuwa hivyo.
Okay.
Hapo awali naweza nikasema kutokana na maisha yanavyozidi kwenda, mambo yanabadilika.
Okay.
Unapokuwa target zinakuwaga ni fulani na malengo fulani, lakini siku zinavyozidi kwenda mambo yanakuwa yanabadilika. So nilikuwa na ndoto ya kuwa kusoma mambo ya utalii, tourism management, kwa sababu hizo ndio zilikuwa passion zangu. Lakini kadri mambo yalivyokwenda, tuna move mikoa, tunaishi na watu tofauti tofauti, tunakuwa motivated na watu tofauti tofauti kwenye maisha, so vitu vingine vinabadilika. Kwa hiyo nikajikuta napenda mambo ya fashion na kujiengage na activity tofauti tofauti out of fashion, na vitu vingi sana nafanya. Yes.
Na ni kitu gani tunafanya?
Ni mwandaji wa event.
Yeah.
Nimeshaandaa event moja ambayo inaitwa Miss Lake Zone 2024-25 na ilifanya vizuri sana.
Yes. Na ilifanya vizuri sana.
Yes, nashukuru sana.
Hongera sana.
Lakini pia nafanya mambo ya modeling, fashion, lakini pia na biashara zangu binafsi na Zlan in their background. So najihusisha na vitu vingi sana, sio kitu kimoja.
Okay. So siku ya kwanza kuingia kwenye fashions, nini kilitokea mpaka kuja niingie?
Mm-hmm.
Maanake mawazo yako ilikuwa ni kwenye kwaje siku ya kwanza?
Obvious, wazo lilikuja kipindi niko chuo. Yes, before that na mimi ni mtu ambaye napenda sana kuvaa. Napenda nguo mpya, design tofauti tofauti, lakini pia napenda pia kudesign mwenyewe. Asilimia kubwa nguo ambazo navaa kwenye event tofauti tofauti nazo pia huwa nakuwa na design mwenyewe. Yes.
Yeah.
So kupitia chuo, unajua jamani kila mtu ana story yake kwenye maisha. So mi kidogo nilipokuwa nimesoma chuo cha NCT, National College of Tourism, campus ya Mwanza.
I know.
Lakini pia nilikuwa na leader, vice president kwa miaka yote mitatu.
Okay.
Na kupitia hapo kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona kwenye mitandao kama nguo, naona zinapostiwa kwenye pages mbalimbali. Nilikuwa napenda na nikipata pesa kidogo au nikiwa supported naenda nanunua navaa. Sasa ile kitu unakuwa una post hapa na pale. Nikajikuta moja ya kati ya investors wakubwa wa brand za nguo Dar es Salaam walinitafuta, tukaingia mikataba kutokana na appearance na ile passion ya kuvaa nguo tofauti tofauti.
Oh yeah. Wa mavazi. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeweza kuingia nao makubaliano, bana, unaweza ukawa model wa hizi nguo zetu ili tuweze kuwafikia walio wengi, kwa sababu ile kupiga picha hapa na pale wengi walikuwa wanapenda. Mtu akiona picha, Rose amevaa kitu fulani, anachukua na duka, nataka nguo kama hii hapa.
Kwa kupitia bibi nikawa naweka kama njia ya vitu fulani kupatikana kwa urahisi.
Yes.
So hiyo ipelekea kukutana na watu tofauti tofauti. For example nafanya kazi na Vunja Bei na baadhi ya wengine, sio mmoja tu. So nimefanya hiyo kazi ya modeling kuanzia kama miaka 2 nikiwa chuo, na kwa kiasi fulani ilikuwa ikinipa pesa, ikinisaidia kuendesha harakati zangu hapa na pale za kimasomo. Yes. So safari yangu ya fashion ilianzia hapo.
Kwa hiyo ndio ilianzia hapo. Kwa hiyo ile tu kuvaa vitu kama hivyo ndio ukapata kazi na ukapata pesa nyingi, tuzungumzie hivyo, na zikakusaidia pia hata chuo.
Yes. Yeah.
Sidhani kama pia ulisumbua hata wazazi.
Ah, wazazi walikuwa na sehemu yao, unajua hela hazijawahi kutosha, eh?
Kweli?
Pesa hazijawahi kutosha. Yeah. Majukumu pia yalikuwa yanazidi. Wanasema the way unavyopata pesa nyingi ndio the way majukumu yanaongezeka.
Ah, tuzungumzie culture ya sehemu ambayo umetoka, Tarime.
Yes.
Watu wa Tarime au kanda ya Ziwa au kanda maalum wanaaminika kwa culture zao, misimamo yao na vitu vingine. Wazazi walivyoona umeanza kufanya ile fashion, kubadilisha nguo, kila nguo ina yake, hawakutia comment yoyote ya kukwambia hapana, tutaki kufanya fashion tena?
Obviously ili disturb kidogo kwa sababu kutokana na mazingira na nature ya jamii yetu ya Kikurya, waga hawapendelei mavazi sana ya nusu uchi.
Okay. Yes.
Sasa kutokana na kazi, lakini pia mimi nilikuwa mjini kwa mazingira kidogo ambayo haleti utata sana kwenye hizo harakati. So inikuta naweka limit, some limit. Unajua kuna nguo zinakuwa ziko very, yani ziko wazi sana, na kuna ambazo ziko standard kidogo na kuna ambazo ziko za kujistiri. So ni ibidi niweke limit kwenye baadhi ya mavazi yangu ambayo nilikuwa napewa kufanya hizo shooting na kadhalika. So kwa mzazi alipiga simu akaniulizia, bana, naona nasikia picha zako zinasambaa sambaa huko unafanya.
Hapo baba au mama?
Obviously mzee. Mama, unajua mama mara nyingi sisi watoto wa kike mama anakuwaga yuko karibu.
Mbona tukuelewi?
Kwa hata unapoanza kazi yoyote lazima utaomba ushauri, mama, kuna ABC unaonaje?
Karibu.
Anakupa mawaidha yake na nini.
So baba alipopiga simu akasema mbona sikuelewi?
Mbona tunaona picha huko na nini, nikamwambia, nikajaribu kumuelewesha. Nadhani ilienda vizuri, lakini baadaye alielewa.
Akasema okay.
Yes.
Maana kuna wazazi wengine hichi kitu kinakuwa ni kigumu sana. Kwamba binti yetu ndo ameanza tabia zingine, aidha umalaya na vitu kama hivyo. Lakini kuna watu wengi wanafanya kazi wao wamebase kwenye kazi, si katika swala zima.
Yes.
Hii unaweza kukubaliana nayo?
Ni kweli. Kuvaa nguo nusu uchi haimaanishi kwamba unafanya tabia mbaya au unafanya umalaya kama ulivyosema. Hapana. Kuna the way generation is, yani unajua sasa hivi tupo kwenye ulimwengu au generation ambao ni ya utandawazi sana, na business nyingi, kwa mfano kama hizi za nguo, zina wateja wengi sana ulimwengu mzima, watu kila siku lazima wavae. Sasa ili kufikia malengo yao watu wanafanya nini? Na mimi kazi yangu kama ni model kufikisha aina product aina fulani kwa jamii au kwa watu fulani, nafanya nini?
Kwa watu
Ila lazima uwe na some limit, usivuke. Kuna wengine wanaweza akavaa kama wenzetu wanavaa mpaka hizi nguo za ndani na nini na nini, lakini kwangu mimi nilikuwa na limit kwamba okay, nguo fulani isivuke mpaka fulani, kwa sababu pia mimi na malengo, family issues, nina na ndoto mbalimbali.
zenyewe. Na hiyo ni mpaka sasa hivi
Nilistop.
waufanyi, na hata ikija dili yoyote kubwa huwezi ukafanya.
Ya, kwa sasa hivi sifanyi. Naweza nikafanya kama itakuwa inanilipa.
Kwa nini umestop?
Yeah.
Maanake kuna baadhi ya story ambazo zinazungumzika kwamba mara nyingi kwenye kazi hiyo mnaoifanya haina pesa sana, maybe uifanye nje na Tanzania. Hii kwako experience yako
Kwangu mimi siwezi kusema hivyo na sijajua kwa wengine wana utaratibu wao ukoje. Mimi nilikuwa na utaratibu wangu, nilikuwa najisimamia mimi kama mimi, sikuwa na management. So mimi nakumbuka malipo yalikuwa ni mazuri sana. Na hata kama ningesema niifanye sasa hivi still ingeweza kuendesha some of my needs kwa kipindi hiki.
okay.
So mimi nahisi, yani sio nahisi, ni kitu ambacho nakifanya kilikuwa kinalipa vizuri.
So sababu ya kustop ni nini?
Sababu ya kustop ni masomo. Nilifanya hiyo kazi kipindi nilikuwa chuoni nasoma. So ilinibidi ifika kipindi nifanye kwa muda wa miaka 2. Sasa ilikuwa natakiwa nifanye mitihani ya mwisho. Sasa ukumbuke hii modeling sio kwamba watu wanakuchukua unaenda kwenye ofisi yao, hapana. Unachukua, kumbuka hao walio ni choose kufanya nao kazi. Wao walikuwa Dar es Salaam, mimi nilikuwa Mwanza.
Mwanzo.
Sasa Sasa ilikuwa yes, sasa ilikuwa ni ile uaminifu tu kwamba anatuma mzigo, tunasainishana mkataba, pisi kadhaa na nini na nini.
Usafiri.
Na sasa kwenye kuvaa ile lazima utafute location, usafiri, uchukue muda wako wa darasani, ukitoka darasani uende ukapige picha. Kwa hiyo ilikuwa inanichukua muda sana, sometimes nakosa hata muda wa kujisomea na nini.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikaniona ili ilipofika karibia mitihani ya mwisho ile, nikaona ni cancel kwanza. Hii ni focus na chuo kwanza.
So na ulivyomaliza kutaka kuendelea.
Kutaka kuendelea, yes, kutaka kuendelea kwa sababu nilikuwa na the way siku zinapokuwa zinaenda unapata idea tofauti.
Akili inakuwa pia.
Yes.
Sawa, ni dili gani ulipata kipindi cha ambao huwezi kulisahau?
Dini nililopata ni na nadhani ni hiyo wazo la Miss Lake Zone nililoamua kulifanya. Yes.
Na hii Miss Lake Zone ulifanya ukiwa bado
Hapana, ni baada ya kumaliza chuo.
baada ya kumaliza chuo. Ilikujaje? Maanake pia ni moja ya watu ambao nilishuhudia ukifanya hicho kitu na pia ni moja ya kitu ambacho kilikuongezea umaarufu. Wazo lilikuja vipi kuandaa Miss Lake Zone?
Wazo lilikuja baada ya kumaliza chuo. Unajua muda mwingi tunatumia madarasani, ukiwa unasoma asubuhi, jioni natoka mtaa, hujui unaendaje, hujui watu wanaishi vipi, mabinti kama wewe na nini na nini. Sasa nilipomaliza nilijipa kama miezi miwili. Nimaliza mwezi wa 12 2023. Kwa kufikia mwezi wa pili nikawa nimeona hali ya mtaani, kumbe tunavyokuwa tunaishi huko chuoni tumebanana, tuna harakati tofauti tofauti, huko mtaani mambo ni tofauti.
Natumia pesa,
Ukishamaliza chuo huko mtaani mambo yanakuwaga ni tofauti kabisa, ni tofauti na elimu, tofauti na nini.
kujitegemea kabisa,
Kwa hiyo nikawa naona mabinti kama mimi wanasafa, wengine wana vipaji, mwingine yani hivyo vipaji vya kuimba na kadhalika. Sasa nikawaza nafanya nini? Nakumbuka nikabahatika kukutana na vijana wawili ambao walinipa idea wa kiume.
Wa kike wa kiume.
Wakanipa bana, Rose wewe tunaona kama una kitu unaweza kufanya kwa sababu umefanya mambo ya model na fashion, kwa nini usifanye kitu ambacho kinaweza kikaibua vipaji vya mabinti wengine kupitia wewe ukawa chanzo na nini na nini?
Oh yeah.
Kwa sababu wanapokufuatilia sawa unafanya modeling, lakini tafuta something new ambacho kinaweza kika add something kwenye hayo mambo yako na kikakupa value pia wewe. So nikawaza, wakanipa idea ya Miss Lake Zone. Before sikuwahi kuandaa event kabisa. Yani sina experience, yani hata experience sina, lakini nishawahi kusoma kuhusu masuala.
Kabisa.
Kwa najua katika upande wa darasani, lakini katika reality ya mtaani sikuwahi kujua.
Ulianzia hapo. Lakini sio practical.
So nilivyoona idea, okay, naweza nikafanya. Sasa tukaanza kugenerate idea ki mtaani mtaani, afu na ule ugeni nikaona like unajua mtu akiwa anakupa moyo kwamba unaweza, unajua anafanya hivi, anafanya hivi, mindset na ni chepesi fanya, lakini hamna kitu rahisi. So nikaanza kugenerate idea kipindi hicho nakumbuka sina source of money, nimesha stop kufanya mambo ya modeling na kadhalika. So yani nilikuwa nawaza pesa naifanya naipata vipi? Maana kuandaa event ni pesa nyingi sana inahitajika.
Ngumu sana.
Afu nakumbuka nilichukua kibali cha kuandaa kanda na wengi, yani unazunguka kote, na at least mtu anayechukua anaandaa wilaya au anaandaa mkoa, yes, mkoa Mara, Simiyu, what.
Kwa unazunguka kote. Au Mwanza tu, kama wilaya yenyewe basi na
Sasa yes, so mimi nakumbuka nilijikuta nimechukua kanda mikoa 6 yote.
walikuamini wakakupa.
Yes.
Maana ulikuwa hujawahi kufanya kile walikuamini wakakupa.
Yes. So na mimi unajua kuna ile niseme tu ni ile Mungu pia anasaidia, alisaidia. Nikaanza kugenerate idea sasa, nikawaza pesa naitoa wapi? Ndio kipengele kikaja hapo. Maana hapo unahitaji warembo, unahitaji kufikia sehemu mbalimbali. Kanda ni kubwa.
Kampuni,
Kuzunguka tu mkoa mmoja kutoka kwenda mkoa mwingine zaidi ya masaa 3.
pesa, mafuta, gari.
Pesa, sehemu ya kufikia na nini. Sasa nikaanza kurudi kutumia skills za darasani. Mimi naambia ni ukweli kabisa. Nikaanza kutumia skills za darasani, nitafanyaje? Ile kwanza sijui stages, kutafuta sponsors, generate idea, andaa proposal, sijui nini. Kwa kupitia ile nikaanza kuiweka kwenye reality ya maisha ya kawaida. Kwa kutokana na ile pia nilikuwa na uwezo wa kuongea, confidence na nini na nini. Kwa nikaanza kutembelea makampuni mbalimbali mkoa wa Mwanza, kutembelea watu kidogo ambao unajua kampuni ukiifuata anaweza akachangia chochote ili jambo liweze kufikia.
Okay. Kuendelea.
Unaandaa proposal yako nzuri. Na kiukweli kwa kifupi, hicho ndo kilichonisaidia kuendesha.
Ulipokelewa. Watu wakawa wanatoa pesa wanakusponsor na ikafanikiwa.
Yes. Na ilifanikiwa.
Kwa mkoa wa Mara ulizunguka kwa nani sehemu zote au kuna sehemu zingine hukufanya?
Yaani nilizunguka, nilienda mpaka Barrick. Nakumbuka na ni watu ambao walinisupport sana na walinipokea vizuri. Nakumbuka pia mkuu wa mkoa alisupport. Jambo lilienda vizuri.
Mimi nilishuhudia kipindi unakuja Tarime, ulikuwa na timu yako. Ile timu baada ya kupata sponsors ndio ukasema na timu.
Hapana.
Yani ile yani hiyo nilianza nayo from the scratch.
Au ulianza nayo from the scratch?
Ya pale kwa kuna kamati, huwezi fanya jambo peke yako. Yeah.
Hata proposal kipindi mmeandaa mlikuwa kama kamati.
Yes.
Maana yake kitu ukiandaa mwenyewe kinakupa uzito, lakini mkiwa na akili za watu wengi ikawa vizuri.
Challenge pia na nini na nini.
Kwa mtu ambaye hana kumbukumbu nzuri, ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 2024.